Karibu ndugu mtazamaji katika habari za kimataifa zinazoendelea kutokea katika vita ya Mrusi pamoja na Ukraine kupitia chaneli yako pendwa. Nitakayekuletea taarifa hizi ni mimi Magege Hamisi. Pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali zitakazokuwa zinatokea katika vita hivyo hivi karibuni. Karibu. Rais wa Urusi amesema kuwa hakuna sababu kubwa duniani kuliko upendo kwa wananchi na majeshi yetu ambayo yanamilikiwa na mataifa. Putin ambaye anatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine na mahakama ya kitaifa ya ICC. Putin katika hotuba yake alisema kuwa kuongezeka kwa mashambulizi dhidi ya Ukraine katika wiki za hivi karibuni kumekuwa sehemu ya juhudi ya Urusi kuwasilisha kitu kwa uongozi wa kijeshi wa Ukraine. Mashambulizi hayo ni ili kulinda tawala ya Urusi katika mji wa Ukraine ambao nchi za magharibi zinajaribu kuwadai vibaya kile ambacho ni lengo la Urusi katika kuitafuta haki ya utulivu katika taifa la Ukraine. Akijibu hotuba ya Putin, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema kwamba mataifa yote mawili ya Ukraine yamezama katika vita, kila pande ikiamini kwamba itavishinda vita hivyo. Hivyo basi, Antonio Guterres, msemaji na katibu wa Umoja wa Mataifa, amesema kwamba kushawishi mataifa hayo mawili kuacha vita kwa hivi sasa ni vigumu. Hata hivyo, katibu mkuu huyo kwenye mahojiano ya gazeti la Spanish Daily Pais amesema anatumai siku za usoni Ukraine na Urusi watakaa kwenye meza ya mazungumzo kuitafuta amani. Haya yanajiri wakati rais wa Urusi Vladimir Putin katika sherehe za kuadhimisha kumalizika kwa vita vya pili duniani akiashiria kwamba Urusi huenda itarejea nyuma katika uvamizi wake nchini Ukraine na kuongeza kwamba dunia ilishaanza vita dhidi ya Ukraine. Rais wa Urusi ametangaza kwamba ustaarabu wa dunia unakabiliwa na mabadiliko makubwa na kwamba lengo la magharibi katika kueneza propaganda chafu dhidi ya Urusi ni kuigawa nchi hiyo. Akihutubia gwaride lililofanyika kwa ajili ya kuadhimisha ushindi katika vita ya pili ya dunia dhidi ya wanazi wa Ujerumani, Rais wa Urusi amesema kuwa lengo lao ni kuona nchi yao haiporomoki na kusambaratika. Rais Vladimir Putin amekosoa sera za nchi za magharibi na kusema kwamba nchi hizo zinasahau jinsi wanazi walivyoshindwa na sasa zinaongeza propaganda chafu dhidi ya Urusi. Putin ameongeza kuwa lengo la propaganda chafu dhidi ya Urusi ni kuigawa nchi hiyo, na wasomi wa magharibi wanaamini kuwa wao ni watu wa kipekee na wanapingana na vita kwa ajili ya kulinda jambo hilo ambalo Rais wa Urusi amesisitiza kuwa Ukraine imekuwa katika mateka na chombo kinachotumiwa na nchi za magharibi. Aidha, Rais Putin mara kwa mara amekuwa akifananisha serikali ya Ukraine na wanazi wanaoshindwa katika vita ya pili ya dunia. Amewashutumu viongozi wa Ukraine kuwa ni wanazi wa mambo leo. Kuhusiana na lengo la Moscow katika vita ya Ukraine, Putin amesema kuwa Moscow inataka kuona mustakabali wa amani na uhuru na utulivu wa nchi hiyo. Na kufikia hapo ndo mwisho wa taarifa hizi za kimataifa zilizoletwa nami Magege Hamisi. Nikwambie tu asante kwa kututazama, na kwa taarifa nyingine nyingi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili kufuatilia taarifa zinazojiri kupitia vita hiyo.